Strategic thing about hii war yenye wasee hawaja realize ni US inajaribu kufanya Waarabu wapigane wenyewe kwa wenyewe. Unajua msee mwenye anaweza predict mpaka future yake, huyu ni msee huwezi kosa kumuita genius. Dunia saizi unajua the social platform imeweka kila mtu anataka kushowcase how powerful they are. The people who stick to a specific religion wana finding fault na kila msee. Analogy, cars were not meant for kurahisisha life. Cars were meant to reduce the population. 100 right now would be a favor to attain, but I can assure you mortality rate ya binadamu saizi ni 100. The most important thing that is happening in your life ni we coexist. When we grow up, we release our loved ones to strangers. So now when they die is when we realize now we've lost something that is critical to us. Pray sana Mwenyezi Mungu akufanyie blunder zote, but akulead to your direction ya mali destiny makers wako.
Wako, yeah.
Whatever you are seeing right now as forex ni iko more of structured around money laundering. The system ina favor wase wako position strategically, ina favor wase wenye wana hang around the right company because I think that is the right term.
The right wrong company.
Time is the best rewarder. Time itakureward beautifully.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 84.
Malo, kaende.
Wewe. Hey, and you are honored, man. Ilibidi tu Crazy Monkey arudi wase.
The one and only.
Ah, hii itakuwa hatari, man.
Yeah.
I think the first episode tuliaifanya na wewe ilikuwa moto.
Yes.
Wase wali enjoy na wali appreciate journey yako. And it's good. Unajua ma times tukihost wasee kaa wewe, nyi pia mnatufungua macho. Isikuwage tu sisi mandume watatu tumejifungia hapa ndani na tunaongea, saa ingine hata tujui tunasema nini.
Nashukuru sana. Always a pleasure kuwa around.
Yeah.
Mko na amazing team kama kawaida. Mu feeling at home.
Yeah, hao ndo one of our number one supporters, msee.
Kabisa, kabisa manze.
Yeah, man. Tuna love na tuna appreciate vile mnatusupport. Sasa the last time tulikuhost manze, hatukuwa na war. Sahii ni kaa dunia inataka kuisha.
World War 3.
Vitu zinafanyika tu, man. What's your take kwanza on that Iran, Israel, US? Sahii ni kaa imebeba kila mtu ndani.
But ni interesting because unajua times zina change.
Yeah.
Kuna hizo economical changes. Wanasema kuna types za changes zitatoka duniani.
Yeah.
Kulikuwa na medical, kama mnakumbuka kuna ya corona walijaribu kufanya kitu fulani ikakataa.
Yes.
Yeah.
So saizi wameona ni noma, wamerudi tena kwa war. But war ndio ilikuwanga ya kwanza. The only way ilikuwanga kufanya changes, ulikuwa una create war, una destabilize ma nations zingine.
Yeah.
And then now you end up when unakuwa una determine vile nini dunia ina move.
Una start afresh, man.
So right now I think after the strategic thing about hii war yenye wasee hawaja realize ni US inajaribu kufanya Asia Waarabu wapigane wenyewe kwa wenyewe. Kama mjagundua.
Actually, hiyo ndo kitu ina happen, say.
So that is the game. So wame provoke the war but wanataka kuiacha. Now immediately kulikuwa na missiles zenye zililanda Qatar, hizo zinalanda zenye unasikia zinaland mahali hazifai zilanda.
Yeah.
So chenye itafanyika kutakuwa na counter reaction.
Definitely.
Yes. The supreme leader though alikuwa pia ni msee ish ish, lakini bado I justify.
Yeah.
Trump pia unajua ni msee ego issues unajua.
Yeah.
But pia huanga msee very strategic, moves zake zinakuanga genius pia kisiri.
Me I doubt bana. Me I doubt kama genius.
Huo msee hajaisema kitu ika turn out different. So that one inamaanisha huyu ni msee, unajua msee mwenye anaweza predict mpaka future yake, huyu ni msee huwezi kosa kumuita genius. Because ana manage aje. Like msee in the 90s huko alipredict atakuwa Mero, atakuwa preso wa Mero.
Yeah.
Kwa buki yake kaka mkukua hivyo.
Hata Simpsons wali predict, yeah.
Unajua, and then for the fact that hata hii morning the major part ya New York na nini na kuonyesha huyu ni msee, like you have to be really street smart for you to.
Yeah.
So hata kurula Mero, kuwin the first election, kupelekwa home na kurudi, don't you think huyu ni msee you need to learn a lot from?
Me, I feel like hizi vitu zote zinakaa tu ziko scripted.
I would really want to assume so because kuna game planners wa dunia vile na move.
Yes.
Hata mi ni believer vile una believe hivyo. But now unajua unasikianga kuna wenye nchi na wenye dunia.
Yeah.
So the question ni akina nani?
Jews.
Ni akina nani unajua?
It's one of the Jews.
The Jews, msee.
So the world vile iko position, unajua pia ina depend. Right now I think the best thing about dunia saizi ni there's too much information hapo nje for you.
You can decide. Unaona kama saizi, there was a time back then when we were growing up, kulikuwa na the debate around flat earth, round earth, sphere earth. Saizi kumecome up na theories zenye zina prove labda dunia ni flat, kuna external worlds, unajua. So I think maybe inaweza kuwa iko scripted, but I think again inaweza kuwa ni game plan, but I don't know. I wouldn't know why somebody would script something around war na wasee kukufa, because what I'm seeing na Iran inaelekea the Syria way, if you ask me. And Syria inakwanga very interesting case. Si fiti, kids are killed, people can't change a direction. So we hope to, because nasikia kulikuwa na, alikuwa ameshare nani alikuwa amereach out for a plea, Iran, but amesema ni too late. So I don't know what is too late.
Exactly. What's too late kwa war?
I don't understand what is too late. Kama ulikuwa unanipiga na nimekubali na nimeinua mkono, wanasemanga msee akiinua white flag inamaanisha you need to seize.
Nimeinua mkono.
So I don't know what is happening, but I would really love to see where this is headed to.
Bro, me I feel like hii itakuwa world war, bro. It's headed huko juu. Hata ukiangalia, nimeona I think ni jana Iraq pia iliingilia sasa tena war. So hao sasa wametuma foot soldiers waende Iran sasa.
The whole situation in a world war would be different. I'm thinking if Russia joins the EKOs na Korea and North, yes.
By Korea you mean North? Yeah.
Na nafikiria na pia nimeona China pia ni kama, I don't know if it's a clip yenye na circulate from before, but niliona China pia wameanza ku throw threats to the US.
Damn.
So inamaanisha if we have out four more participants, then we might. But now you know the beauty na sisi Africa, sijui hata mbona mna panic. Hakuna Mwafrika atapigana pale, not unless ufanye willingly. So unaona anytime mnataka kuparticipate mnang'olewa nje, mnaambiwa nyinyi hatuna shughuli na nyinyi.
Nyinyi kaeni nje.
So Africa as a country also, just being the state yenye tuko pia unaona inatupia leverage, because acha la wapigane. If you ask me, as long as my African brothers,
I feel ni kaa hiyo war itatufikia huku.
Not unless economically, fuel, prices hizo masubsidies na nini zita affect. I think generally tu ndio kitu inaweza fanyika, lakini as long as they don't throw any bomb your direction ama any African country, I think labda watu wanaweza kuwa victim sana ni hawa Egyptians ama ndugu zetu hapa juu.
Watu wenye wako huku juu, North Africa huko hivyo.
Hawa, hapa north hapa nikawa wanaweza pata mastrays. So sijui bro, but I don't think if this will lead to third world war. Sifikiri.
Ama one of the parties akiamua kugo nuclear.
I'm thinking because China wanasema, you remember the bomb time walifanya the parade, kulikuwa na ile bomb ilikuwa inaitwa 61. Wanasema iko na nuclear na iko na ni hydrogen. Wanasema that is the first type of bomb yenye iko na hiyo power na ni bomb yenye haiwezi kuwa intercepted, unajua. I don't know. Mi nafeel pia hata China pia ukiangalia strategically walifanyanga ile parade pia kurusha tu hofu fulani tu. But I don't think kama if you've never participated in war, unajua Americans wameparticipate kwa war.
Wako na hiyo experience, yeah, definitely, yeah.
So even being in Afghanistan peke yake kuna vile imeharden masojas wao. You wouldn't compare that situation na Chinese mwenye ni mnoma lakini hajaingia kwa field, unaona?
Hajaenda war, hana hiyo experience.
So yes.
Plus also another thing yenye wana struggle nayo ni hiyo story ya population.
Yes.
Unacheki. So I feel like war will be the last thing yenye China itataka.
It might be, unajua saizi ni ego games. Dunia saizi unajua the social platform imeweka kila mtu anataka kushowcase how powerful they are. Una realize hata kwa social families na nini tu.
True.
So kitu inaweza fanya war saizi inaweza kuwa ni easier ni the platform itself. Hii social world, hii dunia imekuwa ni kaka global village fulani, unaona?
Global village, yeah.
Juu kuna meme fulani ina trend sana ya Kim Jong, ukiona like when you have all the toys and nobody is inviting you to play. So
Ati, sir, they are saying here that Kim doesn't stay in any marriage. Ati no, sir, they are saying Kim Kardashian, not you.
So na feel ni tricky. The only thing yenye also silence ya Russia would be a very clear indication labda hii war haiendi kulast.
Russia, for me, Russia, I feel wako hands on na Ukraine. So hawataki kudivert tena attention hii side ingine. Yet they still have another battle to fight.
There's also questions of where Iran is getting its nini equipment, not equipment but weapons.
Machinery zao.
Yeah.
Actually kuna allegations wanasema kuna ni kama Chinese has a hand in it.
Because
Juu kuna missiles fulani walitupa Israel, ni zile before ziland zinaskata.
Oh.
So Israel hawajui waanze kudefend na gani kwanza, unacheki. Na wanasema hiyo haikai kukua ni nini ya Iran.
But I feel kama Because kulikuwa na plea from Trump to the UK government waweze tumia base zao za Mero. I would honestly feel if that could have been granted, then kuna vile wange subdue bado hizi ma missiles zenye zilishinda Israel ku contain. Because unajua pia, like bruv, kila mtu tu ni geek tu kivyake tu. Unajua ase uliona hata kuna hii pia imetrend, I don't know how true it is, but the way Iran wali create madecoys, wali paint wali paint majets zao, ikawapea enough time yao kurelocate to a new war base, unacheki.
Yeah, man. A new place.
So it's a very interesting time. Like there's so much that is taking place, pia medically kuna a lot of changes. But I think this war ilikuwa ili corona might have provoked this war, if you ask me. But I think labda the success ya corona haikukam, so maybe wameamua kwenda mbaya mbaya, so elimination, elimination.
Me I feel like mi kwa akili yangu vile mi husema, it's like unajua sahii ka human beings, we already tusha exist for like 300,000 years. Bro, that is more than enough. Alafu compare na sahii knowledge yenye you feel like you know everything, information iko tu kila mahali. So tumeexist sana in peace yenye wase wanaona, man, hey, wacha tujaribu sasa chaos tuone itatufikisha wapi.
Si poa pia, unajua harmony pia ni critical because world pia ita exist fit in harmony. Una realize ka kitambo ukigrow up, sijui ka ni mi na observe, but I think maybe nyi pia mtashare. When we were growing up kulikuwa na lot of fights. Like you could probably tell me a joke that I was supposed to take lightly, but ingeend up na vita.
Yeah, true.
But the more now we've grown, una realize even the number of wars zina reduce.
Zinarudi zikipungua, yeah.
Inamaanisha kuna pia some sense of harmony because destruction ni there's too much that is happening yenye mi sina time ya kuvutana na wewe. So that harmony ikiwa hata saizi tu ukiangalia a lot of things zinakuwa harmonized. Even though now ukitaka kujua harmony ina take place ni somebody was saying corona when it came, corona is a really nice setup ya kuanalyze dunia.
Yeah, true.
Within a few months kulikuwa na vaccine yenye ilikuwa ishakuwa created, but HIV imekuwa hapa since the 80s. The only time we could say we have a major breakthrough ni right now because really with the syringe yenye imekam.
The annual sijui nini vaccine.
But now again, now you don't know the side effects. But now to assume tuende vile wanasema, ukidungwa saizi unaweza chapana vile unataka. So unaona hiyo ni breakthrough fulani kisiri. So inamaanisha msee mwenye anajua ni mang'aa akiwa kwa hizo shindano ukimwi yeye nao amesahau.
Sasa yako safe.
Ukimwi kando.
Ako safe as per now, as we currently speak. Mtu mwenye anajua tu ana sexual discipline, the only thing na anafaa kuwe discipline tu ni injection yake. Na ukiangalia time span na watu mang'aa, kama unaweza dungwa kitu Januari na udungwe nyingine June, ni kupigana baba. Ni kupigana left right. So hiyo ni harmony fulani ya na I can exist kwa hii conflict because you know the condition ilikuwanga inakanga ni kama nini conflict fulani.
Yeah, uko sure.
So washaanza ku create harmony around it. So right now I think you're going to see a lot of recklessness. I think hata ndio inafanya watu kama kina Trump wana provoke tu wase. Kuna a lot of recklessness because kumekuwa na too much harmony kwa ecosystem.
True. Yeah, I believe ni hiyo. Plus ukiangalia sisi kama human beings, it's like we've achieved almost everything.
Not yet though. Ukiangalia AI bado bro, tuko mbali.
Bro, lakini
Wana project in the next maybe at most 5 years.
Sifikiri ndugu. Unajua mbona nakwambia hivyo? Tuko condition pia in a way. Unaona hata AI saa hizi inaintroduciwa, the more mnaanza kuiengage, mnaanza kuambiwa side effects zake. So inamaanisha there's something ase wana protect. Either hawataki binadamu wa hit potential yake full.
So wanawapatia distractions.
So mnaambiwa okay, ni aje kuna hii kitu mpya imekam, mnakimbilia mnakimbilia, mnaanza kugundua makona zake, afu mnaambiwa but now you know ukifanya hii na hii na hii kuna hii na hii na kam. It's a way hawa si wenye wanarun dunia wanakuanga wana control. Umeona kama saizi kuna this guy anaitwa, is a Kenyan, is a non Kipsigis by, I think by birth. Yeye work kwa ship fulani, wamekuwa juzi is the first guy mwenye ameleta wase close up duniani story ya Antarctica. Na anaambia wase there's more to it, kuna hiyo the dome nini, na yeye anafanya live, unajua hata walikuwa apprehended juzi.
Yeah, I think niliona kitu kaa hiyo.
Zerato Tales.
Yeah.
Unaona? So kama umekuwa ukifuatilia, like me I started following him ile time bado sikuwa najuanga anafanya nini. Me, I used to think labda ni msee ana cruise. Later on nikarealize ni msee ana work kwa hiyo ship. So saizi kuna too much. Hata ukiangalia juzi wamefanya hiyo hike yao huko Argentina na waliwapea grant fulani. Unaanza kurealize kuna mchezo fulani tu imekuwa ikifanyika hii dunia tu. Enye you are either better off blank hivyo vile hujui.
Not knowing, yeah.
But right now pia una realize okay, ukijua vitu unashangaa okay, hasa wamekuwa wakicheza na sisi. Because Amero aliwa apprehend, but Argentina government iliwapea permit. Na hiyo permit walipopewa ya kuaccess hiyo land, pia kulikuwa na restrictions. But ana insist hii dunia tuko ndani ya dome.
How true that is, I don't know, bro. Me, I've never been to Antarctica.
For me, inaweza kuwa true, man. Juu hata hiyo story yenye wasee husema ati kuna wasee wamevisit space. There are people who say hatujaitoka, hata hatujaipita sky.
Kuna hii movie inaitwa ni King Kong. Ushaiona? Unaona vile King Kong inasemanga kuna aka kadom fulani kenye kuna wasee wana watch vile mnyi mna exist, mnafanya vitu zenu.
Yeah.
I'm a big believer wa hiyo kitu. Na feel nikaa kuna msee anaonanga tu vile si nikaa ants fulani.
Flat earth.
So I would really nakupata, but I would argue the same because when you say the earth is round ama sphere, ina beat arguments mob sana.
So ni flat earther. Additionally,
In a bit logic.
Ina beat arguments mob sana. Kawe ni mtu umesoma, ina beat arguments. Kuna time fulani tulikuwa tunabonga juu ya rotation ya dunia. There's a maths around your rotation ukifanyanga, unarealize ase wana messingi na sisi. Utafanya tu ka research fulani baadaye, ukiangalia the rotations vile the moon inazunguka na vile the earth inazunguka sana.
Yeah.
Kuna hesabu fulani hapo ilalangi vile inafaa kulala.
Bro, for me, mi kitu mi ushindwa ati hii ina move speed but hatuwezi feel aje.
Okay, relativity against the size.
relativity.
Okay, that one would also be an argument. But kuna constant zingine zenye unaangalia, unaanza kuangalia.
Even someone asked the why can't a plane just take off like an helicopter and be in the air and wait for the destination?
So dunia tu izunguke tu, yeah.
Ikuje destination, ikifika hapo ikuje ile.
Yes.
Ibaki.
In fact, that is a very wise analogy. Tuseme wanasema kutoka hapa mpaka US, you're probably doing a 16 to 18 hour flight.
Yeah. Yeah, flight, yeah.
Na ni against forces zingine. So nasikia argument ya bro ni interesting because rather than tukwe tuna penetrate hewa, si tuende tu juu and then tujisuspend.
Tubaki, yeah, ungoje tu dunia irotate tu hadi
And then pia dunia tu ikam tu
Then hiyo place ikam
ujipate.
mpaka hiyo point tu mahali unataka 18 hours later, you'd be at that point.
you land.
But now we don't know again hii dunia inazunguka aje. So kuna a lot of factors we might, and the problem na dunia ni when you start now having these too much questions, you also start looking a little bit dumb. Kuna vile unakalianga watu wa kawaida kama mtu mjinga in a way.
Fala.
Yeah. Wanashinda huyu msee anafikiria aje, man.
So unapata ni ka spirituality. Ukiwa exposed, ukiunderstand, like wewe unaweza serve God wako, serve God wako, mimi serve God wangu. There's a way you just become calm.
Yeah.
But the people who stick to a specific religion wana finding fault na kila msee. Because kwao hawa understand msee ameharmonize hii, because constant ni kuna higher being, na kama kuna left vile tunajua ni most definitely kuna right.
Yeah.
So kama there is evil, then kuna kitu yenye ni light.
Yes.
Hiyo tupende tusipende. So now you can decide to give it a name that suits you well. Kaa ni God, unajua kaa ni higher one, wewe utaangalia nini utaita, unaona eh.
Satan, yeah.
So hivyo ndio mimi na feel tu dunia imekuwa tu saizi there's too much to consume from me, inaleta pia too much.
Kwa akili, man.
Yeah.
The reason tunahitaji reset.
I think we need a very hard reset. But now unaona hard reset ni hii kitu yenye kina Trump wanataka kufanya.
Which is okay. To me nilisema it is fine. So,
But hao
I know.
wacha.
wanaifanya na another aim.
I don't know. I don't know if you have any. I don't know. I've never thought of a reset. But what I'm realizing na time, if ukiangalia pia the world ina introduce things, una watu kaa wenye wanaishi Tibet hawako exposed to technology kaa sisi.
Definitely.
So hao bado wako kwa prime existence yao. Ukiangalia hata life yao, even the number of years wanaishi ni tofauti na sisi. So wanasemanga analogy, cars were not meant for kurahisisha life. Cars were meant to take nini, to reduce the population, because through cars, ukianza kuangalia accidents zimefanyika worldwide, utarealize we're even better off na horses, because hakuna siku yenye horse na horse ingegongana mpaka mtu akufe, unaona?
Itagongana, yeah. True, true.
So una realize hizi advancements mob. Ukiangalia saizi vijana wengi tuko glued to our phones, inaitwaje, computers, and now you realize hizi stuff pia in a way, there's a way they kill you silently, because ina introduce my lifestyle diseases when you sit around computers.
Phones, yeah, doom scrolling. Hey.
So hiyo reset pia inaweza kuwa ni kaa inafanyika, lakini inafanyika pia kisiri, unaona?
Pole pole, yeah.
So there's too much, like dunia imebeba tu vitu mob. Kuunderstand dunia unaweza chizi.
Mimi for me nilisema ni hiyo hard reset. Ikuwe tu kama vile dinosaurs zili exist zikaacha kuexist, ikuwe
Yeah, unaweza chizi, unaweza chizi.
Mtu wa launched, mtu wa press hiyo button ya nuclear bana.
pia human beings wali exist.
Yeah, nucleus. But the fact that hizi nucleus zimetengenezwa, the fact that ziko, they'll be used one day because ziko already. Hakuna mtu anadestroy zake. See, they are there.
But now tuseme tunafanya hii reset because wanasema back then dunia ilikuwa ni kama one flat plate, sawa?
Where do they test them?
Then kwa kamna hizi ma wars na nini, hiyo time wanasema the Anunnakis walikam, Kulikuwa na hizo splits na nini, wakieka set wakifanya hizo ma pyramids na nini.
Yeah.
So ndio mali kulikuwa na Africa, kukakuwa na nini. But now ukiangalia how many years are we speaking about? Ni millions of years ago.
True.
So kama tumeexist for 300,000 years, then una realize we still have tuko na very long way for your hard reset to take place.
A very long way.
Tuko na karibu tena 700,000 to just hit a million. So 700,000, hebu imagine kwa existence yako.
Bro, and that would be crazy.
Saizi unapiga hesabu umebaki na miaka ngapi to 100. Flat rate yetu saizi ni so.
Bro, hata so sahii watu hawafiki, man.
Ipeane tu so because wase wengi kuna wenye wanafika pia. So saizi constantly hata sahii kuna wase.
Hao ni wase wa kitambo, man. Me, I believe people our age, though mi ni immortal, people our age hakuna msee atafika so.
Oh, kuna wase, believe me, when you're not too exposed, uta attain.
But who is not too exposed in this world of today?
They are. Kuna vijana tu, kuna vijana wajanja most of this generation after sisi. Kuna tu vijana wenye, kuna vijana wame like bro, kuna wasee watu hii hapo nje ukikaa nao unafikiri unaongelesha msee wa 70 years.
See, hiyo ni juu wako exposed, juu anajua hizi vitu, hata our age hatukuwa tunajua hizi vitu.
Kuna generation imecome up ba basa wako exposed na knowledge, so inawallow wao kuavoid zile vitu zenye zina shorten. Unajua, acha nikwambie kitu fulani. When you do table salt, inakam na lot of side effects.
True.
Itakufanya sugar itakuwa ni reactive kwako, itakufanya fats itakuwa reactive kwako, si ndio? Hiyo ni kitu moja. So when you avoid your sugar, hizi reactions zote zilikuwa zina nini, hiyo table salt, hizi reactions zilikuwa zinafaa take place kwa mwili yako, unaona ushaanza kuzicontrol. Na these young guys utarealize unapata mtu anakuambia from a younger age afanyi labda kitu fulani, afanyi kitu fulani, afanyi kitu fulani, unaona? So inamaanisha they are taking a lot of precautions. 100 right now would be, inaitwaje, would be a favor to attain. But I can assure you mortality rate ya binadamu saizi ni 100. On a constant. Wanasema imereduce mpaka 50 something. Kuna time walisema sijui 48 for men, women wana mpaka 55.
55.
But sijui bro. I honestly don't know. Na I feel too there's too much that is taking place. Saizi you do what is necessary for you. If you want to have a certain specific type of life, get it for yourself, not even for other people. And then we ishi tu.
Yeah. We ishi tu kisolo, man.
Ukingoja time yako ya kulog out.
Hey, bro, log out pia ni crazy.
Log out ni constant.
Unasema kulog out.
I'm telling you.
Ni crazy, man.
Kulog out ni constant.
Ni constant.
Ni constant lakini ni crazy, man.
Yeah.
Acha nikwambie, you only realize umekuwa smart when you start making peace na death.
And yeah.
It's that sad. Anyone who runs away from the conversation ya death, huyu ni msee bado baba.
No, for me kitu mi husema, I can live with my own death. Lakini my loved ones, msee, kuona tu.
Why are you worried about watu wenye utajua vile wanaishi?
Because
As in my loved ones, as in parents wako, nini, unacheki.
Si ndio nasema utajua vile wataishi. Like bro, saizi ukikufa, acha nikwambie kitu fulani.
when you're gone, you're gone.
The most important thing that is happening in your life ni wewe kuexist.
Oscar, pause.
Yes.
That is attachment.
Uko attached to kitu yenye hujui vile utaacha nyuma. Bro, acha nikupe sad story. When you are very, uko very spiritual na uko very observant, bado unakuanga na swara mingi. Ukitaka ku make peace na death, start attending a lot of funerals.
Bro, hiyo ndo sasa kitu mi sifanyage.
And then observe vile wasee wana behave before.
Yeah.
Kwanza upon announcement ya huyu mtu amekufa.
During.
And then hiyo time kuna hiyo ka frame hiyo before labda azikwe.
Yeah.
Yeah.
Pia kuna wale wa kuchomwa. And then angalia wasee wana behave aje after. And then utarealize probably uko na too much attachment na unafaa get rid of hiyo kitu mbio sana. Like me, I say, okay, ina sound funny sana. But I've told my parents not once, not twice. Mi will yangu ni if I get to like rest saizi, nisimalize 1 hour. Like chomeni huyu msee mbio mbio. Time yangu ishaisha, sina any other importance. Choma huyu msee mbio mbio, endelee na shughuli yenu. In fact, mtu mwenye ataonekana akilia kwa matanga kanyagwe makofi kabisa because
Yeah, I think hiyo culture yetu ndo imefanya sasa wase you feel more attached. Juu sijui oh, msee akae mochari sijui 2 weeks nda akuje kwa boma, lazima tena alale kwa nyumba sijui.
Mara sijui wapelekwe wapi. Aende kanisa,
Acha nikwambie the
Yeah.
sijui.
hypocrisy that I don't like. Right now Oscar is here. Uko na humble time ya kuunda memory zako na Oscar. Like right now what we are doing right now.
Yeah.
Silikuwa tu ni hi guys, ni aje bruv, X and Y, unacheki. When you create such memories, when my time comes ama your time comes, there's utafeel okay nimemiss Monkey, lakini haitakuwa ni kama I wish bana tunge, sijui kama unapata point yangu, because we would have already spent the quality time yangu na wewe.
Yeah. True, true. Yeah.
So me na realizing the problem na sisi wengi wetu ni when we grow up we release our loved ones to strangers. So now when they die is when we realize now we've lost something that is critical to us. Unaelewa? So ndio wanataka kuanza kujifanya, but now kumbuka death ni irreversible.
So hata ulie, uruke, ufanye nini, huyu msee ashaenda.
Shaenda, shaenda.
So afadhali tu you kill the drama, ease up, unajua. Hey, we sema tu, hey, by the me time nilikanga na mse. Unaona hata funerals, to be very frank, the way me I understand, maybe again niko na issue zangu, labda sijui. Tu assume saizi uambiwe Monkey amepass. Hiyo ndio time yenye kujirecollect, mseme, hey, by the way tulikanga na Monkey, unajua zilikuwa good vibes. Si time ya kwanza sijui kurukaruka, kukuwa hysterical, unajua.
Why? Wanatafuta professional mourners, bro.
Hey, see.
Yeah, watu waya hadi mourners bana.
Yeah.
Yeah.
Mi hivyo ndo na understand because hauna excuse mbona hukukaa na Monkey, but while I was here. Sijui kama unanipata.
True, true.
Hey. So usianze kulia zile za umetuacha aje, nimewaacha aje, kwani ni lazima ningekufa at some time.
Plus I don't think like your grief you kuwa constant. You come in waves. Kuna matime utarelax hata usahau, ah, Monkey ilikuwa nini nini.
Yeah.
But us, yeah.
3 weeks to be precise.
So itakam tu vuv. Then utakumbuka, hey, damn, sahii Monkey, yeah. Kuna vitu tu zitakuwa zinakukumbusha about this other person, but haifai kuwa tu ati ile constant huo unashindaga tu sa una.
Yeah. But whoever is born has to die.
And even someone even said, someone said, unaona ile neno wanasemaga kwa nini, kwa nini, Wajaka wanaita neno.
Yeah.
Hiyo tribute.
Shadi, I think utacheki hiyo card, yeah.
Imekata. Hiyo yenye wanasemaga kwa matanga, hazifai kuwa za matanga, zinafaa zikuwe za birthday. So every birthday tunakuwa tunasema, tukicelebrate ka tuko tunasema, ah, Oscar hukuwa hivi ama aje aje.
Yeah.
Hizo vitu wanasema hapo. So the day you go, si ati is the day we recollect kuanza kusema ati mi alinilipiaga deni yangu fulani, alinilipia rent, sijui alinifanyia nini. No such stuff.
Yeah. But ni crazy, man. Me, as in, ukiangalia pia dunia ya sahii, people choose to be in kukua in solitude as compared kukana wasee ati wewe sasa unashindaga tu.
Wasee.
And sijui ni blame technology, sijui ni blame advancement in, sijui, it's a crazy world that you're living in sahii. Juu unaweza pata, by the way, msee ana prefer to, hey bro, mi nikage tu solo, mi sidai ngori ya wasee, unacheki?
Kama msee mwenye amekaa solo for long, the reason why I spend time with a lot of my younger ones, the younger ones namaanisha tu ni anyone younger than me. Saa zingine unakaa pale mtaa, unaangalia wasee, una realize like these guys, saa zingine si cruise hata na wasee, and I'm lucky enough, like that car that I own hiyo inakwanga like inanileteanga vijana karibu bila mi kuapproach.
Yeah.
Oh yeah, bana ni aje?
Definitely, yeah.
So kana kijana chia kwamba, hey, bana buda, hey, natamani like kuwa kaa wewe. Una realize umse this conversation ana have na stranger. Why is somebody finding solid nini ana find confinement kwa stranger? Ni because families right now hazifanyi zenye zinafaa kufanya, haziplay role yao. Tuambiane tu kweli.
Yeah.
Because itakuwa ni unfortunate ukiuliza most of these young guys uulize msee, when did even your dad last call you? When did you even guys have a meaningful hata talk hata kaya 5 minutes? Unajua, when did anyone ask you if you're okay? Unajua kuna tu ile time fulani za msee, by the way uko fiti. Unajua, I've seen like that thing does magic even to strangers. Ukienda hata mahali stranger amekaa mzee tu ni aje uko poa.
Uko poa, yeah.
Unaonanga tu kuna vile msee ana ease up, ni kama like nimekuwa nikingojea tu niulize hii kitu, unacheki. So right now strangers are doing what families are supposed to be doing. So hence utapata wewe utajifungia hapa because hapa you can now dictate who has access to you.
True.
Unaona, unaweza sema mimi nataka kuchill na X and Y. Na hiyo ni quality. Now you're choosing quality, but now deep deep down within you, the child in you would really love to spend time na baba yako, sister yako, mama yako in this space and probably even have this conversation.
Yeah.
But where are they? They are probably also taking care of other strangers out there.
Yeah.
So hii dunia imekuwa ni wewe uzaliwa kuwa mkubwa, take care of other people. Like me, the people that I've stayed with are total strangers, people that I even don't know mahali wanatoka maisha yangu yote the last 20 something years.
Yeah.
And we get along. These guys wana manage kutoboa kwa life, and now you become huyu msee anakuita bro permanently, unajua. So na feel tu kuna hiyo discord vile tunasema tu, kuna hiyo the hard reset button that bro had recommended. It's very necessary.
I second.
Yeah, families zimekuwa very shitty, to use a better word.
Yeah.
Families are very shitty right now. Everybody expects somebody to do something for someone. While bro, wewe ukikami dunia, life yako ni yako, shughuli ni yako. Wewe angalia, unataka gari 10, jibaie gari zako 10. Bado unapata mtu anabai gari zake 10, mtu wa kwanza kucomplain ni mzazi. Ah bana budo unabai gari 10, aje hujataka kujua, okay we msee, mbona unabai hizi units? Mtu akwambia mimi according to me vile nafikiria maisha yangu inafaa ikue, I think I need to have 100 cars. And utarealize built nations sasa wako kwa hii state yenye tunatamani, because in the US somebody would have millions of cars nana how it's typically okay.
Why would you judge me ati uniambie ati nimeown magari, sina nyumba, unaanza kuniambia nikaa nimefanya makosa?
Hauna bibi.
Sawa, okay. Another thing right now pia, hiyo story ya bibi.
Yeah.
For my age right now, I'm supposed to be married. Mbele ya Mwenyezi Mungu, every factor constant. But it doesn't mean that somebody younger than me should not be married because I'm not married.
True.
Unaelewa, we oa.
Story ya Simba.
We oa, but story ya Simba kwanza ndio upuzi kabisa. Because ni upuzi kabisa.
Hiyo kitu ni bo, hiyo kitu ni bo seriously.
Acha nikwambie, mtu yote mwana anakuwekea conditions, anafanya anakunyang'anya essence ya kubreathe.
Hata hiyo freedom ni kaa sasa tena exist.
Hey, baba ishi.
Yeah.
Mimi, let me give you a very funny story, mtacheka sana. Sijui wanga tu ni life vile unia. So naenda nafanya, nasema nataka kufanya remake on that car. So people don't understand. A lot of people get shocked when they realize that car, the reason I like driving that car kwa magari zangu zote ni because kuna tu connection fulani mimi niko na hiyo gari.
Yeah.
And not even any person knows, ni mimi tu na hiyo gari. Ukiuliza tu, I think mtu anaweza kuwa karibu ni mechanic wangu. So tunachukua do, tunafanya modies, tunafanya nini, tunamaliza. Hiyo day ya kutoka na gari, natoka hivi, niko involved in an accident. Si accident yenye mimi nimefanya, bonnet ikafunguka nikiwa karibu 140. Ikapiga kioo, baba. Hiyo day tu yenye nafaa nitoke jua kali, that same same jioni 5:30. Tukakaa mbio mbio, tukatengeneza bonnet tena tukapiga rangi. The next day tena nikitoka, msoma boy wangu na makeks tukienda run, akaniingia cross baba.
Crazy.
Karibu tukufe, tukatoka. Akasema bana kwenda huko. Sasa kila mtu amekaa, you know wewe utakufa. Now you are being reckless na nini. But mimi kwa kichwa niko zile za like si random. Hizi stuff zote zenye zinanifanyikia ni vitu noma noma, lakini the fact that na survive inamaanisha kuna kitu beyond yenye mimi sioni.
Yeah.
Bro, tena natoka hapo na roll tena na hiyo gari pale kwa gate ya Russia.
Kwanza kwa si unajipata tu umeingia kwa ward tu.
Unaniget? Yes. So inakuwa ni aje? So kila mtu anakuwa sa concerned. Now you know you need to go slow na nini na nini. Mimi naambia hata meko wangu sasa mali imefika, itabidi niachane gari sasa nirudi kwa zile zingi.
Zingine.
Amekaa niambia hapa, truck hivi tena 3 days, nasema bana hakuna. Unda hiyo gari. Right now where we are with that car tumeharmonize. I don't even remember the last time we had an incident. We don't. Siko unapata point yangu.
Naelewa, yeah.
Tumepitia vitu nyaso amebonga, tumekuwa in very interesting issues. But ningekuwa ule mse mwenye nimefunguanga masikio yangu. The reason I tell a lot of young guys, fungeni masikio yenu. I probably would have gotten rid of that unit.
Definitely.
Unaona? I probably would have had, ningeona ule boy wangu mwenye alinigonga, vile wase usemanga nyuola. Labda navutana na mimi.
Na ni wala wanakufuata, man.
Ningeenda labda kwa kamganga fulani wanisaro nikisema hebu wait a minute, ama kuna mtu anataka tu nikufe. Unaonanga hizo ma backward thinking hizo.
Yeah.
Yani unakuwa tu ni mtu fulani maisha yako kuna vile inakontroliwa tu na wasee. But mi kwa kichwa yangu every time ni mi huanga na there's something I tell my son. Mamake akubalingi, lakini mi namwambia bana, shit happens. Na hiyo ni constant. Hiyo ndio rule yenye kila mtu anafaa survive now.
Yeah.
Unaweza soma uende uni, you are a top student, upate ma A-plane, ugraduate, ukuwe ni msee super smart. Extremely smart. But ukam hapa nje na life ikudinye.
Definitely. So inamaanishanga ni kaa kila mtu ako destiny yako ishaandikwa. Ama mi by the way history yenye wase husema ati oh, work hard you'll make it in life. Kuna wase wana work hard, bro.
Bro, kuna wase wanapiga hustle hapa.
Kuna wase wanapiga mboka.
Ai, kuna wase wana work hard ba.
Lakini jo bado haijipi mse.
Baba, ni kismat yako, if you ask me. Ni kismat yako. Like hiyo tumesema inakuanga sad sana. Like there are people who are doing thrice ya what you are doing. Na ni funny, they've not even achieved of even what you achieved 10 years ago.
Yeah.
Ukiangalia, ukitaka kuielewa ndio the more utakuwa confused. We jua tu life ya msee ni kismat. Na pia watu wenye huanga critical, like I even shared with you last time, ni destiny makers wako.
Yeah.
Yani pray sana Mwenyezi Mungu akufanyie blunder zote, but akulead to your direction ya mali destiny makers wako.
Wako, yeah.
There's just something that normally happens, because I'll tell you, nikiwa high school I used to sleep sana. Mwalimu ananiambia wewe ni failure, wewe ni failure. No, but mimi nilikuwa smart, like academically neat.
Yeah.
But sasa these teachers walikuwa na insist history ya mimi kulala mpaka saa 5 kutoka attend classes. Like ilikuwa ni kitu fulani. So I went to college pia the same thing is happening. So now ila hasira, and I set up my own institution. So I'm working day and night, I'm working day and night. Inaanza kuni affect health wise for around 12, 13 years. So one day I wake up na nasema, hey, hapana, if I don't take care of myself, I'm gonna die.
Yeah.
So fuck hii issue ya kutafuta do. Na mimi naanza tu kulala. So siku hizi mimi hulala 13 hours.
Na unalala kutoka 7. Yeah, nalala, hey.
Penye nafaa.
Bro, 13 solid hours, nisikudanganye.
Bro, lakini kenye msa amesema ni ukweli. Hadi mi ulala mpaka point ingine una feel like, hey, kwani ni mimi?
Wasema, hey, ama ni failure. Ndio. Like bro, me I sleep. Right now I sleep mbele ya Mwenyezi Mungu. I wouldn't lie to anyone. Nalala 13 solid hours. And the first month nikiifanya, nilikuwa naifanya nasema hata saizi nikifail, nita blame nani? Hii ni ujinga yangu tu mimi mwenyewe na ina blunder tu mimi mwenyewe. And then I realized, because I'll also give you a very interesting scenario regarding the same thing we are talking around. Kitambo nilikuwa najua you have to work on Monday, work on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Bro, when I realized this stuff ni vile tumekuwa programmed.
Akili.
Like saa hizi, I wouldn't even tell you when was the last time I worked. Sikumbuki. Yeah, very sincerely sikumbuki. As in, mimi kukaa chini ati nimework ile.
Ati umework na uko na schedule sijui nini.
Right now I'm doing contracts for wase, lakini ati mimi kukaa chini ati sijui nimeshika piano sasa ni kufa kupona. Sikumbuki bro. See this year.
That's crazy, man.
See this year, unaona. So ni kitu yenye kitambo ungeniambia, ningekwambia buda hiyo ni kuita umaskini. Hiyo ni kuita umaskini asubuhi na mapema.
Na hiyo ni crazy. Juu wasee ni ka bado ana believe wako tu na hiyo mentality ya bro, lazima work from Monday to Friday.
Kazi si lazima.
Lazima uclock in.
Lazima uamke very
Lazima uclock
Si lazima.
early in the morning.
in.
Lazima uamke 5.
Usipo clock in, man.
Acha niwape context interesting. Somebody who's being paid in dollars. Huyu jamaa akiclock 1 hour, ako labda na thao. Peane tu roughly. Tuongelele kitu kama 3K. People who get paid in dollars normally pay, the lowest payment yao huanga around $20. Moso wenye wanaku access from huku. Wenye wako huku wanalipwa labda differently $3 ma 6. But wenye wako hapa mtu akiaccess service yako kutoka nje, wewe unaangalia minimum of $15 to $20. So hiyo ni around 2400 to anything around 15K, si ndio? Per hour. Sasa bro, kama unalipa let's say rent ya 20K, unataka tu kucommit for how many hours? Kwa siku tu hiyo 24 hours, you only need 5 hours. Na umesort rent yako. Na the remaining 19 hours, you can decide what you do na pesa yako. Yeah. So inamaanisha huyu ni mtu mwenye haja clock hata a quarter of his day na asha sort out monthly bills zake, una get? So mse akienda probably 7 times a week, mse ako good to go.
Na huyu ni msako fiti, man.
The other 3 weeks can go, sort themselves out, unacheki. So hiyo sijui kama huwa ni kuwork smart. Na utapata ngani watu wengine funny funny, because unapata kama saizi mtu anafunza na mtu kuongea Kiswahili in the US because kuna interest. Mtu anataka kujifunza Kiswahili. Wewe na uko hapo, wewe umesoma IT, babu umecrack AI. Unataka msee aku approach, unasahau kuna watu hii Japan huko ma China alianza kukoda akiwa 2 years.
Bro, unasahau sahi kuna AI.
Wacha no, sasa kuna mwenye ana dictate vile AI ina function. Bro, like the kids that smart.
Yes, yeah.
Kuna wasee mwenye aliingia kwa manufacturing industry where ana come up na kitu from prototype mpaka anaiweka live at a very tender age. And then there is you who was told that you need to get married at the age of 20, you get a white collar job.
Need to graduate, have a certificate.
Unaona? Now, would you even realize right now in the modern world, what is paying people? Plumbing, electrical, building.
Actually, yeah, truth.
Unaelewa? Zile kazi chafu chafu zenye watu walikuwa wanafikiria. But saizi ukifanya comp, baba nani analipanga?
Hakuna, man. Hakuna, to be honest, hakuna.
Inauma.
Juu mi by the way, hata kama unapiga repair tu hata kwa nyumba.
Yeah, kwa how ni how much?
Bana bro, plumber akikuja unashindwa, hey, yani umsee.
Yes. Because saizi to assume a normal fundi akitoka every day analipwa 2K, 1700 to 2000 bob, si ndio? This is another context people don't want to talk about. Fundi akikaa na vijana wake watatu, atakwambia utalipa hao vijana so 8. Wewe kwa kichwa chako unafikiria msee analipa watu hizo 8.
Zi.
Kuna commission hapo. So utapata kama amekuja na vijana 6. Huyu jamaa ako na another 1800 kutoka kwa vijana. Akiamua tu kuchukua so 3 wa pesa 5. So msee ukiongeza kwa ile thao yake mbili ako na pesa ngapi? Si ni 4K? Yeah, hakuna kitu yake yote amekaa mna apart from tu wewe kumwambia. And most even the fundis wa nowadays, they are very interesting. Wanakuacha wewe ndio ufanye the thinking. Yeye anakuwa tu the energy.
By the way, juu wewe ndo utamwambia hapa nataka ufanye hivi,
Nataka hivi. Yes.
Anafanya.
hapa, man, crazy.
So yeye hakuna hata mahali ameengage brain yake. Ni muscles tu. Akifika lunch anapiga kamili kake kaso mbili, ana regain ile energy. Yuko unanipata?
Bro, nani hiyo ni kitu wasee wengi hawajui, yeah.
So wouldn't you realize that is the smartest human being? Unlike ule mwenye amekaa chini anafikiria vile a trade afanye nini.
Aingie forex.
Huyu jamaa hakuna forex, hakuna do yake inaenda patupu.
Juu forex nayo utaweka milioni saa hizi.
Yake ni yeah. Ikunywe.
Kunywe maji.
Inaweza kosa pia kunywa, lakini siku itakunywa. Like mimi nakumbuka siku yenye nilipotezanga do, sijai, I don't know, I started again trading juzi. Yeah.
But then does that thing really work, man?
Ina depend ni trading gani mnaongelelea. Buying shares and bonds and reselling, that one, that is trading. Yeah.
But hawa wase wengine hufanya nini?
Hii nyingine mnauziwa ni more of lifestyle.
Ni wash wash tu.
Ni carding inafanyika, lakini carding pia unajua after hizi stories za vijana kuuliwa uliwa, uliona carding ili reduce. Carding ilikuwa ni ile situation ya where you get to hack. Unajua kama in the US, hizi established countries, watu huanga na emergency funds, huanga na health funds, huanga na education funds. Hizo pesa zenye mtu anaekanga kutoka time alianza kuwork. So unapata huyu msee alianza kusave pesa yake in the 80s. Sawa? Amesave do mpaka 2025. Huyu msee amekuwa akisave do for over 40 years. Hata ame lose track ni how much. So for carding now what you need ni kutoa tu portion ya hiyo pesa kidogo. But sasa shida yao si ufanyanga carding huwa ni njaa. Akishatoa kama ni let's say $10,000, ile njaa yake inamwambia badala achukue 10K I invest, I move slow. Unajua ineni ukora mingi ni you have to move slow.
Definitely.
Ukimove rough na mbio mbio kuna vile wewe unaanza kuachanga ma footprints kila mahali, unacheki.
Footprints, place.
So unapata mse amechukua $10,000 because ule mother washagundua ama ule mzae washagundua account yake iko na let's say hata 500,000 USD. So anaona hii ni ka pinch.
Ni kidogo tu, man.
But ukishachukua njaa inakwambia aka ulimanage kuchukua 10,000, so uchukue 20K. Unaona? Now when they started now doing that to Arabs, Arabs are now move differently. Arabs ni wabaya, watakuja mpaka mahali huko. Judo yao unajua ni dirty money.
Watakutafuta buda.
So ukishainyoa wanakukamia Oscar yuko Kisumu and they pay the police. Sasa nao ni mbamba, so upote upote. But kuna wase wengi wamekuwa victims wa carding in sana sana Europe na US. But whatever you are seeing right now as forex ni iko more of structured around money laundering.
That's what I said, man. That's what I said.
So what happens ni utarealize ukienda kununua, okay, wasiniue though, wasiniue za ndani.
Ni kuosha tu do.
Ukienda kunini inaitwaje, ukienda kubuy gari costo, utarealize the car dealers wanakuanga very aggressive when you have cash. So what they do is, why do you end up buying a unit ya 2 million na umepay down payment cash ya 500,000? It's because your 500,000 is supposed to be used kuunda pesa zingine. So we ukileta 500,000, lete 500,000, 500,000, tutaosha hiyo do. Unaona, by the time utakuwa unaleta tena zile down payments, down payment, tutaosha hiyo do.
Yeah.
So itakuwa ni a circle yenye ni continuous where we tunaosha do, tunaosha do. Utarealize pia saizi clubbing businesses, there's a way mtu anaenda anasema mimi daily turnover yangu ni one mic. Si asha justify ni one mic. Na ashaonyesha proof of business. Si ndio?
Yeah.
So si mimi na maisha nikipeleka pesa 1 million kwa bank huko, si nishaonyesha mimi ni msurvivable. But hata wewe ushakuwa kwa club business, ni club gani inafunga na mita?
Hata mimi nashindwa.
Hata tuwasimu hapa Kisumu.
Ah, hata mimi nashindwa. Hiyo ni
But sasa unajua kuna proof, even the government inamback because business yake ni legit.
even KRA, bro.
Yeah, sisi kila kitu inamback. Siko unapata point yangu.
Hiyo ni crazy.
So the system ina favor wase wako position strategically, ina favor wase wenye wana hang around the right company because
The right wrong company.
I think that is the right term. That would be the right term.
The right wrong company.
The right wrong company, yeah.
Yeah.
Juu, hey bro, huwezi jua unaweza uliwa anytime, unaweza, I mean, like, shit can always go wrong, bana.
But sababu pia inafanya hizo killings ziko mob ni vijana pia wana haraka. Peana tu time. Baba, time is the best rewarder. Time itakureward beautifully. If you don't believe, I say, a lot of my mates huchekanga, msee hajaoa, msee hajaoa. Mi husema siku nitaoa, hata mabeshte zangu watatamani. Time huwanga ina reward fiti.
Bro, utaoa lini? Mi
Whenever, hata kama ni 70.
nini ya sahii mi sioni ka marriage is not an option, buda.
It's not a thing.
It's not even a thing, man. People are not even talking about marriage.
If you ask me, marriage is really critical for a man.
That's true because kuna venye inakuwekanga on toes, but point yenye tumefika sahii, I don't know, it's like madem pia wanajiona ni kama wamejitambua design yenye wanataka ndo wavae longi kwa marriage.
Very. Yeah, very. Tuseme tu ukweli tu na the right word. Hata kama tutakuwa blasted. Tutakuwa blasted, but what is happening right now, the society ina breed a lot of not so smart women. Acha nikupe an analytic umestudy.
Yeah.
Hebu find out these chiles wenye wamesoma fiti, Who are brought up neatly na wenye walistick to doctrines zao vizuri. Bana, hata kupatana na madem in very funny funny spots and in very funny situations huwanga ngumu. But now the biggest problem yenye huwanga kwa society ni middle class. Middle class huwanga really interesting.
Thank you.
I'm gonna say this bila aibu.
Hii kitu nimesema bana. Damn.
Like middle class huwanga na shida moja. Wacha nikwambia, unaona hawa mademu sumbua watu kwa club, ni mtu mwenye anajifanyia ni mjuaji, ni mtu mwenye utapata ndio first time yake kwenda hata kwa club. Like it's the first time even their lineage inakuwa exposed kwa club. Kuna mtu mwenye babu yake alianza kudance 1910, sijui kuna unanielewa. So hawa wanajua, and this is the thing, iangalia hata na alcoholism. There are people who go to shops and buy very expensive liquor and then wanaenda hao wanaweka kwa fridge. Akitoka job, akishamaliza kudeliver, anapiga kani drink yake, anachill blackout yake kwa nyumba, kisha anaamka sober. Huna any proof that this ninja is ever drunk. But huyu msee anaishi the same lifestyle unaishi. Ile akili yenye nakuweka ati I have to go and take alcohol mahali ni dance nionekane, wanga ni akili fulani ya kiushago pia inawe.
True.
Najua nitaokotwa, lakini Me I'm gonna say it because kuna vitu zinaitwa the underprivileged na the privileged.
True, it's true, yeah.
People who've grown in privileged society nini setups wanajua hii ni ufala. Like mi naendanga hata mahali nashindwa, hii pombe yako lazima ikusumbue. As in, see, you can just take your alcohol in peace, unaona? Aya, hawa wase wenye pia wanatoka in very funny funny setups, hao ndo wase wana propagate narrative ya umang'aa. Like, what is so wrong with having a partner? Kwani utakufa ukiwa na dem moja? We dem ukiwa na chali moja, what is so wrong? Hakuna kitu mbaya. Build room se kaeni naye pamoja, unacheki?
Na hata wawili pia si mbaya.
Wawili ni mbaya for a woman, unacheki? For a man it would make sense.
Okay, for a man, for a man.
Yes, but for a woman ni wrong we kushare wawili, unacheki? But angalianga wase wenye wanaekanga even the people, the general population that has made people to give up on relationships ni middle class. I'm telling you, the rich are getting married.
Yeah, true.
Bro, I have a family friend, they are one of the richest families in Kericho. Juzi tulienda tu meeting kuwaona a few years back. So their 20-year-old was getting married to a 20-year-old from another rich family. I was like, bro, what does even a 20-year-old know?
No, yeah, man.
But ase wanaoa, unaambiwa the 20-year-old ana drive a Lexus. The other chila sijui ndio ana run administrator kwa kampani za baba zake, sijui nini na nini na nini. So hawa wasee hawana anything enye wanataka kutafuta hapa kwa life. Hawa ni wasee wana fly out of the country.
So in short, kitu najaribu kusema ni ati marriage, the rich ndo wastick na marriage.
Si hivyo.
Because to me I feel like to them it's more of business oriented.
It's not business, wana value. Acha nikwambie msemo anatoka, acha nikwambie hakuna mtu difficult dunia kuwork naye kama mtu mwenye ana do ama mtu mwenye somehow tu tuseme tu underprivileged. Tukisema maskini itaonekana vibaya. Middle class is the problem. Middle class wanakuwa na hii shida fulani ya wanataka kuprove point. Ushaona mtu mwenye every day anataka kuprove point.
Na ako in between.
Bro,
Akimake tu one wrong move, ako huku chini, yeah.
acha nikuchekeshe. Acha nikuchekeshe. Right now if I buy my liquor and drink it at my space, if I go broke, would you know? You wouldn't know.
No.
Ntahandle situation yangu in house. Unacheki?
Yeah.
If mi ni club hopper, I'm not saying that people who go to clubs ni wasee wafani, but a majority of them waenda kwa club. Intention yao haikuangi ku club. Intention yao inakuanga tu ni maagenda zingine zenye ni either msee ana feed ego yake ama msee alikosanga kitu fulani, una get? When now you have such a situation yenye setup yenye iko polarized hivyo, inakuwa ni ngumu because udem sababu yeye anafeel anafaa kuwa na machali wengi ni because ex alimuapproach, Y akamuapproach. But udem, she's not smart enough to realize who means well for her.
She's after the money, bro.
Not even the money, because then normally hawapewangi hiyo do. Bro, mademu wanabengi wana wase wanado hawapewangi hiyo do. I'm telling you, you'd be shocked. Sijui kama unanipata. Ni vitu ndogo ndogo zinauma, lakini wewe umekamia lifestyle yangu.
Nakufuata, yeah.
Hujataka kujua kama I genuinely care for you. So mimi, because lifestyle ni yangu, I'm the one who's rich. So mi unataka nikupeleke Nakuru, I'll take you to Nakuru, but we, pesa ngapi imeingia kwa account yako? Hakuna. Nimekupeleka Nakuru, nimekubeng, nimekurudisha home.
Nimebuy tei, yeah, true.
Unacheki, yeah. We una experience, but do you have the money?
No.
You don't. I'm the one who constantly has the money, unacheki? So ama chile, what they could have done ni wasee wangejifanya wajinga. A situation yenye unapatanga hata mtu wa mali, Oscar, I think umeonanga mkikaa mali na wasee sana, unarealize yenye being a fool normally inakufanya unakuwa the smarter one in the room.
Very true.
Yeah. Ukiwa wewe ndio ule msee wasee wameingia mahali dunda, wewe ndio unataka chill, chill, chill bro, watch wasee, ijua okay, huyu anakunywa pombe juu anaweza afford, huyu anakunywa pombe juu labda ana feel ama amepiga kadeal fulani, huyu na hata akunywe pombe labda atakuwa na shida kulipa.
Hype, hype, nini, nini.
And me, that is how I go to clubs. In my whole life nimeenda clubs mara tatu.
Thrice.
Yeah, sasa nakimbiza 40 years thrice. Na zilikuwa business.
Crazy.
I'm telling you, I'm being very frank.
That space, and I make music, so you expect me to be in such spaces, eh?
Yeah.
My DJs wote town, they are my friends, but the same way they wouldn't come to my studio Monday in, Monday out, the same way also mi huwezi nipata kwa club. Ana come senya kona reason, come nikutengeneze jingle ama tunafaa to catch up on playlist. The same way mi pia, if let's say there's a colleague who calls me and wants to talk business na ame recommend a certain club, sita dictate terms, mi naendea do. So nitaenda tu pale ile kuonekana tu, nacheki. Yeah. But middle class is the problem.
It's always the problem, man. Juu ni wale wase they want to fit in.
Constant.
Yaani wanataka tu waonekane ni kawa wako nayo na bado hawana.
Everywhere. Angalia hata mademu wanasumbua watu Nairobi ni mademu wengi wa Kisumu na Western Kenya. Fanya tu statistics zako.
Hiyo nayo ni kweli.
Analytics.
Hapo siwezi hata pinga.
Wase wanasumbua watu sana Nairobi.
Hapo bro.
Hata as late as jana, kuna hii video fulani na trend ya mademu wawili walikuwa wamelewa na wanasumbua mse wa Uber.
Yes. Yeah, wa gari. Wa Uber, yes.
Umeona hiyo stuff? Hawataki kulipa, sijui na walikuwa na sound people from Western.
Yeah, they have to.
Like, what was the problem with those girls? Vitu kaa hizo sasa.
I think when you are very fair to yourself, also pia situations zenye utajieka zitakuwa situations zina favor, zinakufavor.
True.
Yeah, bro, hakuna kitu mbaya ka clown. Hebu imagine umeenda umekunywa tei kwa tela. Bro, hauna hata means za kufika home.
Anaona. Acha hata hiyo. Kuna vida fulani nilikuwa naona leo. As in, hadi walikuwa na post ati dem ukitoka kwako unaenda saloon, make sure uko na do. Juu dem ametoka ameenda saloon hana do, anaanza kupiga piga simu.
Yes. Anapigia madude sasa watume do.
Bro, na saa ashakuwa msee.
Na ashasukwa. Eh?
Yeah, that one I also saw it trending on TikTok at some point.
Yeah, man, and that's crazy. Inamaanisha ulitoka fine, ndakupromise na kutumia do. But unatokaje unaenda na bado sijakutumia hiyo do.
Haujaona hiyo do.
Imagine sasa hiyo reasoning, unasikia kitu unasema, ngoja kwanza hata nikuweke maziwa. Ukishaona hiyo maziwa ndio ufanye nini?
Ndo ishie, man.
Ndio utoke, unacheki. So mimi sijai like society imekuwa too interesting, but now do you know the beauty ni gani?
Yeah.
You see right now even the girls, kitambo hii phase ya kwanza ilikuwa ni the single mamas, sorry to say. Wanaweza nikaambia hapo, nikaambia tu, lakini mimi pia napeana tu experience yangu. The single mothers population yao ilikuja ikakaa sana kubwa.
Yeah.
Now the second breed after single mother sasa ni madem wenye like wana combine, like ni madem wana behave ni kama ni magogeta, lakini as a sober man ukiwapima unagundua hawajui chenye wanafanya.
They really don't know, yeah.
So ama madem right now what they are doing, how they are making sure they don't get pregnant for anyone, because the lot yenye inachekwa ni lot yenye ilifanya nini?
Single mothers.
Yeah, but ile single mothers pia ukiangalia the women who are doing well saizi kwa society, ile lot ya single mothers wana own properties, wana own businesses, bro.
Businesses.
Like us ama dem baba wana call shots hii dunia. Ni because now they learned it the hard way. So this second lot after single mothers, I would tell you, is the most stupid lot. If I'm not sure, yeah. Because single mothers unaweza sema ni mistake. They were probably in love na msee.
Yeah.
But ukiangalia vile mamadha wamekuja wakajipackage, wakaji uplift. Sasa hii lot yenye inakuja after kina single mothers, they don't know anything about business, bro. Say wako exposed. Them, they're just moving because watu wana move. I'm sorry to say, maybe hata mi ni fala kwa msee, lakini eh?
Ni facts bana. Those are facts.
True, man. I feel like hizo ni vitu zenye ni vitu tuna observe kwa society yetu saa hii.
Sijui kama single mothers wamekaa wamejitengenezea majina. Sasa hizi hata single mother baba, ili utoe suruali single mother utakuwa umepambana.
Yeah. Ngori. Ngori, man.
Utapambana.
Ngori.
Utapambana sana. Hao mama watoi suruali vile wafikiria. Kitambo they used to ile time bado walikuwa wanatafuta bearing. But saa hizi single mother hata ni utapata ni better than even dating a virgin.
Wamejitambua, man.
Ama hata dem fulani mwenye hajaoleka. Because they are composed, they are well structured. Once wakimeet mse mwenye ako serious na committed down, ataoleka.
Easy, man. So I think another thing yenye nilikuwa nataka tuongelee ni history ya wase kupata watoi. As in point yenye tuko sahii, naweza sema generation yetu wako na ile worry ya bro, experiences zenye parents zako walikupatia. Sahii msee kaa mi, man, hata nikipata mtoi siko sure kaa naweza mpatia more than ama hata nifikishe hiyo the same level yenye parents walinipatia. Unacheki? So I feel like sijui kama ni mi peke yangu ama ni nyi pia mnakwanga na hiyo worry ya ujui, man, fine utapata mtoi but utampatia hizo experiences, kama ni schooling, kama ni si tulikuwa brought up well, siwezi danganya, but kuna tu hiyo worry ya mi sahii naweza leta mtoi kwa hii society but really itakuwaje? Nacheki?
I would say from because hata mimi saizi tuna co-parent na baby mama wangu. What I would say, I don't know, maybe naweza sema co-parenting, maybe akiona atasema we are not cooperating, but now I would say niko na son. For me, my biggest fear right now is not even about having another kid. Ni expectations zangu kwa my first kid hazikuwa met kilife, si kimtu.
Because mi nilikuwa najua nitagrow na mtoi wangu, nitafanya X and Y, I'll be that dad, ile kidogo yenye tuko nao tutakula, unajua.
Tutakula, yeah.
Now when I get into hizi new relationships, kama saizi una realize either probably your partner is not ready, time ina catch up. Me, my biggest fear right now, I wouldn't probably want to have so many kids, hata nikihave labda ni mmoja ama wawili. Ni because nikifanya mathematics, if my kid atakuwa 18 years, mi labda nitakuwa nakimbiza 60 years. Haikai poa. So nitakuwa nakaa kama grandfather wa mtoi. Because mimi right now nikitembea na my dad na my mom, tunakaa ni kama mates.
True, hata mimi it's the same situation, yeah.
Unaona, eh. Lakini sasa hii situation yenye mi niko 60 na ndio mtoi wangu yuko 18, inamaanisha hata mtoi hatuwezi cheza naye futa kwa mlango, hatuwezi hata enda kuhang naye out, unacheki? Like literally me can walk na my dad kwa club size na tutese na mtu asijue huu ni babangu, unacheki?
Tunasema huu ni bro wako, man.
Eh.
Yeah.
So hiyo pia kukua inafanya, inamaanisha by the time mtu atakuwa ananihitaji more, itakuwa inanipata kama mi ndio sasa nataka nisha retire, probably niko relaxed, unajua, sina hiyo energy ya kusustain. But again, fear ya life ya kuwa na watu hii, like I tell you, there's just some, kuna watu inakuwa ni kaka joke fulani nile Sauti Sol aliimbanga, mtoto kamna sani yake. There's just a way miraculously you will just fend for huyo mtu hii.
Things ina change. Yeah.
Sijaijuanga kitu inafanyikanga aje, but kuna tu way. Sijajua kaa ni God ama ni nini, but kuna tu vile utapatanga tu, hata kaa ni school fees utalemewa time fulani, lakini there's just a way the nature nini universe itakam around maka ikusort out, una get? The only thing pia is probably having a kid and dying na kuacha mtu. Now you see the fear you had. For me, leaving somebody mwenye mtoi wangu nyuma would really worry me than kushinda sijui babangu na babangu atafikiriaje na mamangu. Because my kid is my own creation. So hii creation yangu ndashindwa ita survive aje? Would he be smart enough to take care of things the way kuface dunia vile niliface? Some of us tuliachiliwa. Nafikiri hata wewe labda uliachiliwa. So nobody told you probably ukikosa kulipa rent landlord atapiga kifuli. Uli experience.
Una experience tu solo.
Unaona?
After umeona kifuli.
Una experience tu, unashindwa, yeah.
Nobody told you mapema ukikosa do mtu atakugongea demu wako. Uli experience mara ya kwanza ukakuwa in denial, labda ya pili tena ukagongewa, ambao ukarealize hapa constant now ni do, unacheki, eh.
Yeah.
So hizi vitu kama tungekuwa prepared at a younger age, because our parents probably also experience hizi vitu. Ni ile saa waongelelei. Unaona? Me, I'll tell you, my last conversation na my son was very funny. My son aliachwa na demu wake. So we were having a conversation, nikamwambia, so una feel aje? Ambia, daddy, na feel vibaya. Ambia, no, shit happens. So my son yake kuja feel heartbreak vile nilifeel, atakuwa ananikosea sana because mentally nilishamprepare that such stuff hufanyanga nini will take place, unaona?
Hizi vitu ziwa happen, yeah.
So if we were prepared to handle everything, unacheki? If we were prepared to handle everything yenye si tumehandle right now, I can assure you mbele ya Mwenyezi Mungu kuna vile tungekuwa sawa. So hata hawa watu hii kukuwa nao si big fuss. Because hata mama yako ukiangalia, hata father, what was their salary? And how did they manage kutupeleka uni, kutubuyia manguo, kumake sure every Christmas umedunga zile viatu za 4K na mko karibu watoto 8 kwa hao.
Yeah, man.
50 cent kwanza amepata mpaka zile umefunga mpaka bandana, madha ndiye amekaa nazo, ametoka nazo kwa shop.
Maroka ya man.
Maroka wea, wamepiga mpaka bandana.
Christmas hizo enzi, Christmas ilikuwa Christmas buda.
Na madha ana job, anakanga home. Anakwambia piane siku ya Christmas, ingia pale kwa room chukua vitu zako.
Yeah, and there's some form of truth in that. Na si ati hata kuwa na mtoi. Ni kitu pia nishai realize, man. Ukiwa hata na dem, kuna venye tu maziwa you come.
Yes. Ndio sana kwambia a man should marry.
Bro, sikudanganyi.
Yeah.
Ukiwa solo bro, ai, sijui ni juu ujitumi ama ni nini.
Utasurvive. Uko peke yako bro.
But ukiwa na dem, bro, maziwa inakamigi tu. Hata unashindwa, hey, rada.
Ni same rule na business. If you are a sole proprietor, una run biashara kivyako, you will make a lot of money in the first initial years. But as the business ina proceed, utarealize profit zako zitaanza kurudi chini.
Yeah.
So chenye business inakuombea hiyo time ni inclusion. A lot of people now would probably go and hire probably a marketer na nini. Badala adisbanki nini nyumba yake I break down aseme sasa mimi kama mwenye nilianzisha biashara sitaki kuwa kwanza director. Probably I become just the CEO, but now nakuwa mute. So I have a director, I have a CFO. Nakuwa tu na save breakdown mpaka chini, si ndio?
Yeah.
Now do you realize now your business inakuwa sasa concern ya wase wengine? So CFO hawezi acha biashara ifail. Juu anajua ikifail hana mshahara, hataenda home. So that is the same same way in a life. Mwenyezi Mungu akikupea dem, because hata udem wewe kumpata ikwangi work yako.
Ni the universe, because ukianza hata kuangalia vile ulipata demu wako, utarealize ni you are just at a specific point at a specific time, And then tu kuna kitu fulani ilifanyika yenye huwezi eleza, and then now she became your woman.
Time, yeah.
So hiyo ni nature ili provide. Na the same way imeprovide hiyo mama, lazima ita provide resources. Utarealize wewe ukiwa peke yako, njaa kuna vile
Inakutandika mpaka unakuwa comfortable nayo, msee.
Baba, utakufa.
Yeah, and Na I think hiyo pia ndo I think point yenye nani alikuwa anajaribu kubring across, nani, Professor Hamo, though wase waliichukulia vibaya.
Utakufa.
Alikuwa anasema cheating is hiyo ndo the quickest way to poverty.
Sababu Hamo amechukuliwa vibaya ni unajua mwizi hawezi ku advice hata kaa kuna genuine advice.
True.
Hamo tu he made a lot of point. Hamo anasema point blank. People who've been in the same situation know Hamo anasema ukweli. Ukilala na demu wa msee kwa biza, utakuwa na swara nyingine yenye ni magoti yako tu itakutoka kwa swara. I'm telling you. Ask anyone who's tested that. Business na structures kuna vile iko holy. I've never understood. Mi nimejaribu ku understanding hii kitu na mimi husemanga ndio sasa zile tulikuwa tunasema beyond. The certain things that ziko beyond understanding yako. But mi najua business na uchafu kuna vile zingia ni kama mtoi. I don't know ni because ni kitu mpya yenye iko inception. Unaona, so vile inakaa itaki tu mchezo mob. Sexuality ni very powerful. And people rarely, me I thank God I grew up in a house where our parents used to talk about sex like any other conversation, unajua.
Very. I wish hata mimi ningekuwa hivyo.
Hata nakumbuka siku mama wako umetumianga CD. So si tuli grow up in a situation where sex ilikuwa ni kaa hapa, wewe umekuwa na udem, ulitumia CD, unacheki.
Tuongee, yeah.
So ilinifanyanga, they say when you understand your sexuality, umejihaka binadamu.
What do you mean by understand your sexuality?
Your sexuality ni noma. Sexuality ndio wewe. You cannot be spiritual if you don't know your sexuality. Yeah?
Kundalini.
Sijui kama unanipata. Huwezi bro, hata ukuwe mzee mnoma aje.
Bana, mi basi nikaa sija understand sexuality yangu ama nini?
Hiyo uko mbaya, sexuality yako ni critical, ndio wewe. Your whole existence ina revolve around sexuality yako bro. Ni critical hiyo.
So kama unapenda dogi, we ni dogi.
Not in that context. In context hivi ya ukiangalia a lot of the things hii dunia, utarealize kuna action ya penetration na extraction.
Yeah.
Sijui nitakuonyesha. Plant ina grow into mchanga, ina penetrate.
Oh, kaa hii sasa roots zina Yeah.
Ina penetrate. Na hata chances za ukivuta hiyo nini, ukivuta hiyo plant, utarealize pia somehow ina assume shape ya dick yako in a way.
The tree of life. Ina manifest kila mahali.
Sijui kama unanipata.
From your veins, the roots zikipenetrate soil.
Bas. Sasa huyu ni mtu amesha understand sexuality yake. So utarealize a lot of actions hii dunia ni penetration na extraction.
Yeah.
And that penetration and extraction inakupeleka bado to the same point ya tunaongelea sexuality.
Yeah.
Sexuality yako inamaanisha you understand your body. It also puts you in a space where if you indulge na anyone au indulge now for ile tu kujisatisfy, ni beyond your satisfaction. Because you see, there's this conversation unasikianga mademu kangana kwambia mi nina dude but mse hajanifikishanga. The reason why you probably have a difficult time kufikisha demu wako ni because we mwenyewe hujielewi sexually. So how would you understand another creature sexually? But people who are intact with the sexuality, unapatanga hata kufikisha partner wake, anaweza mfikisha hata by touch. Si hata lazima amguze. Akimguza tu hivi touch bila hata kumpenetrate, unaona tu dem anakuambia tu there's just something about mse yenye ni different. Na hiyo ndio inafanya pia ina enhance spirituality yako, because now once you become more of a pro kwa kitu fulani, there's a way inakamingi na some sense ya calmness. Kwa Kijaluo anasemanga ng'ama rukni en ga ng'ama kia gimoro. Kiwa ng'ama chapni ga sana, ng'ama ong'eyo gimoro utamwona tu ametulianga tu, anaangalianga.
Amechill tu.
Huyo ni mtu ashajicompose, ashajipata.
Yeah.
Unacheki. Situation ya anything yenye inajijenga inakuanga na kelele mob. Hata naona wa construction site utakuwa, pa, pa, lakini kinyumba ikishaisha nyumba imetulianga tu. Imerelax tu, lakini hiyo time yote ina come.
Tang, tang,
Ni
Tang, tang, everywhere.
tang.
kelele man.
Sijui kama una get.
Yeah.
So mu believe if you understand your sexuality vizuri, ukuwe na the power to even say no when even food is served in your, unaona hii ni pussy ndio inaangalia hivi kwa macho yako unasema zi.
Sidai.
Yeah, because pia a lot of men wameanguka juu ya deki.
Samson.
Samson yake haikuwa deki, yake ilikuwa ni marriage, but kuna machampe wameenda chini juu ya deki. Samson yake ilikuwa trust. Trust ndio ilimfuck up.
Babake David.
David sasa ni ukweli.
David, yeah, King David, yeah.
David sasa ni KE. KE ndio ilimpeleka chini mpaka akaua msee.
Yeah. Yeah.
So yeah, wase, question yoyote kwa Crazy?
Mi before Monkey amalize, aniambie tu kae ni mtu wa one term ama two term.
Yes. The politics so for the longest time, interesting. For the longest time nimekuwa ni msee na believe on fairness. Even if umekuwa ukinifollow up, hata si hata kwa politics. Mi tu utakanga tu vitu tu zikuwe tu fair for everyone. But the more nakuwa mbigi, the more na realize stuff I work, I favor wase wenye wanafikiria hivyo. If I tell you that nikisema one term kuna vile nita affect any change kwa hii Kenya, then I'm gonna lie to you.
Yeah, true.
Naenda kuwa very frank. Saizi, from even Ruto becoming a president, it's a clear indication. The immediately Mama Ruto aliwalk into Bomas before election iannounciwe was a clear indication that walishajua nani ni winner before hata sisi tujue nani ni winner. So inamaanisha kuna watu wamekuwa programmed na ni sisi kwa citizens, unacheki. So saizi whether ni one term ama two term, the way wasee wameamua ndio vile itakuwa. The only time you would probably understand the system, and hii ni kitu musemanga, kuinfiltrate wanga interesting. Like thegi haiwezi come kwako aibe kama hana mtu wa ndani.
Yeah.
So mimi nilijiambia this election, this specific election, I'm gonna play pro government with only an intention.
To understand.
Nini inafanyika? Unaelewa? And then ukirealize the people who played pro government last term, utarealize kuna vile maisha yao imechange tremendously vibaya sana. Ase ni matajiri, even the smaller businessmen, lives zao zimechange. If you keep on going against the system saa zote, you might be missing the hint. Because tulipinga Ruto na akakuwa Orezo. So who is the fool up? Ni sisi ama yeye? Because if we said this motherfucker cannot rule us. Unaona? Same same way tunasema right now. Tutakuwa shocked tukiamka hiyo morning 2027 tuko zile za wa wa wa. So time unasema wa wa wa, unafaa useme ukiwa ndani ama uko nje. Unajua, I'd rather be shocked niko ndani, niseme,
Ukiwa una penetrate. Ukiwa una penetrate.
So hivi need to work, unacheki. But hakuna kitu mpaka anasema wa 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 na nimefungiwa resources, bro.
True.
Siwezi hata buy hata meal. Luos are not fools for supporting Ruto. I'm telling you. For the longest time, Luos have always gone against any government. But this time round, their language ni two term.
Moja.
And now you'd be shocked why the narrative. Because Luos wali realize every time walikuwa wanapinganga the government, hao ndo walikuwa wanakuanga maskini, zero investments na nini.
Hao ndo walikuwa wanaumia.
Now for once, you can attest a lot of young guys huku side za Luo, they've built businesses. They used to say Luos are not good in businesses. How many businesses are you seeing that are being run na Luos right now?
Yeah, I feel like kuna do tu fulani tu kana ingia ingia, yeah.
Yeah. Kuna do fulani imekuja tu mob tu over suddenly huku, unaona? So if they support, now the argument yenye Luos wako now, if we do that again next term, then inamaanisha namba itafanya nini?
Itakuwa tamu aje.
Yeah. So hata wase wamechoka kulia, now they want to enjoy. I wouldn't, but politics I tend to avoid. I'm more of a musical head, a business head. But hata kama ni musical, as a musician, you'd be on a good spot if the government supports you.
True.
As a businessman, you want the government to be on your side.
On your side, yeah.
Yeah. So hebu imagine when ulitoa ngoma ina diss Ruto. And then, hey, Hata usipokujiwa, because now kukujiwa is the narrative that is being sold.
And then ukujiwe. Yeah.
Eh? So assume haujakujiwa, but now the song probably go to the president and watu wake wa karibu. And then ameingia kwa kiti. Would you even pitch an idea to us and wakusikie? Would you even pitch an idea to even the lowest office? They wouldn't. Hata MCA.
But unajua hii kitu, sijui, it's funny how this thing works. Juu ukipata wasee ka blogger, blogger atapiga umse, ndo umse amuite kwa side yake. Unacheki?
Because kuna pia kitu inafanyikanga. Kuna the game of propaganda. Naweza come up na propaganda kukufanya watu wakuje side yako.
Yeah.
Yeah. So ndio nakwambia behind hizi closed doors. You see the problem na watu wenye wanapiganga kelele sana ni we've never had the opportunity ya kufungua hizi mlango hata tuchungulie. But bana babu ukiambiwa vitu zinafanyika behind closed doors, there's a way uta retracting.
Yeah.
Ndio nakwambianga when you start now knowing too much, there's a way you become too calm.
True.
Because una realize wow. So even hizi vitu fanyikanga, you would be shocked. The same Raila who probably kitambo would tell you to go to the street, unaambiwa ameamka morning amefanya handshake. Bro, when did it take place? Why did he have to do that?
When did the discussion start?
Unaona, when did na nani ali-instigate hii conversation ianze?
Yeah.
And then wewe huku umekazia, hapana, hatuwezi work na mse. Baba, when you have too much emotions,
Timo, umesikia? Wewe, when you have too much emotions.
hey, utakuanga fucked up left right. Hata dem akishagundua wewe ni mtu mafeeling, kuna vile utakula shafting left right.
Crazy, yeah, Shadi.
No Question.
Imekuwa an enlightening session.
Chadi nimegundua ni kama mimi yeye pia anaangalia vitu vile naangalia vitu.
Au msee ana analyzingi vitu deep vibaya sana.
No, that is the best direction anaweza chukua. Please keep it up.
Yeah, for hata mi I feel like imefika ile point yenye calmness is the way, bro. Wewe tuliaga tu, man.
You have to, bro.
Kierere mingi ati yo sijui inafanyika, ushajipata huko. Hey, you will find yourself in bad situations.
Be the fool. Be the fool.
Na kuna hii story naona inakaa up sana sana Kisumu, man. Mi sijui unaiona ama uioni. Hii story ya mambogi, bro.
Oh, Mambogi. You know why the kids are coming up? Mbogis are not bad, if you ask me. Yeah, I'll be very frank with you. Mbogis are not bad. Acha nikwambie, these Mbogi kids wenye mnaonanga, the reason why they behave the way they behave ni because they are misunderstood. The same thing tulikuwa tunaongelea about family. Have you ever sat down na Mbogi na ukaongea lugha yao? They wouldn't do anything to you.
Bro, mi hata kwanza wakipita tu hivi, I'm like, hey, baridi fulani tu.
Bro, ask anyone. Ask anyone mwenye amesha chill na Mbogi. Baba, you speak their language, they don't have a problem na we. Sijui unanielewa. The only time, because hata mambogi zenye wanasikia watu wanaita mambogi. These kids wana run car washes, wana run ma businesses, garbage collection. Like bro, you need us. Sijui kama unanipata. Hao ndio wana run matatu businesses, unaona? Hao ndio wanafanya the markets zina run. The only thing yenye mimi najua ni when now they are used ku instigate vitu zingine tofauti, labda tumike na politicians. Na most of the time the reason why they even end up doing hizo vitu wanafanya ni because mtu anakuambia, okay, in a day unaunda 10K, but I'm gonna give you 30K. Nikimbizie X and Y. So unajua mtu anaona kama mtu amenipia pay yangu ya 3 days kukimbiza tu msee.
Mbona nisifanye?
Mbona nimkimbize tu, unacheki. But as toi, they are also just misunderstood. Bro, I'm telling you, me my biggest squad ni Mbogi. I chill na a lot of Mbogis, I know karibu 99% wao. Na naona like hata ukienda pale ukae nao. And you know, ukikuwa best ya Mbogi kuna vile pia uko safe in a way.
Yeah, true. Bro, mi husema hiyo ndo dawa ya middle class, by the way.
Hata wewe unaweza kuweka apps. So there's a time some years back, 2011, 2010. So I used to work na some Mbogis very close sana. So there's a brand mpya Mbogi zikakam kwa mtaa and they were planning kunifanyia kitu. So the Mbogis walienda kuplani kitu mali my former Mbogi, mambogi wangu wako. So Mbogis wangu wakajaribu wakataza, but wakaona wako persistent. So si Mbogi yangu ilikam ikanipea tu head start, and then now tukangoja ile Mbogi mpya na Mbogi yangu. Sijui kuna unapata vile ni interesting.
Unashikanisha, yeah.
Because walijaribu kuwakataza wakaambia ni bigi hapa. Usisumbuane na bigi.
Wewe tulieni, man.
Walikuwa zile za pana, we have to. Sasa akasema ni noma, acha tuende tuambie Fadhela. Wakaenda wakaambia Fadhela and then wakachill. So ile Mbogi kukam ikapata the whole squad inawangojea.
Bro, lakini yenye inakama sahii, man, ni wale wase hawasikii, man.
Ni wanasikia.
Tuna assume tu hawasi.
Bro, una assume tu wanasikia.
Unajua, especially kama ile day tukiwa tao, unajua ukutana nao wanakimbiza bikes tao hivyo, unasema hapana, hawa wase hapana.
Yeah. Yeah.
Hao sasa wase wafiti, man.
Hawa wase wako chill. The same person utampata weekday one Monday morning.
Super. Yes.
Amebeba bread kwa crate kwa hiyo bike yake.
Bro, I'm telling you mbele ya Mwenyezi Mungu, wanasikia vizuri sana.
Anapeleka kwa shops.
Unajua cha kuambia Oscar, for the longest time who are the most misunderstood people?
True.
Creatives. Right now mambo una misunderstand, si pia tulikuwa misunderstood hivyo. Anyone alikuwa anaingia sijui journalism, sijui media, production nini. Society ilikuwa inakuona kaa goon. We've grown over 30 years tukititwa kaa goons. Ni till late when now your mom could see you probably build a home, probably take care of your family, probably buy a couple of cars, even change their own life.
Yeah.
Ndio hiyo story ya Mbogi ikatoka kwa jina ya ma creatives. But Mbogi wa kwanza walikuwa ni creatives. So even these kids wako tu na kitu yao. Hao ndio wamekam na hizi ma dancing styles. They form up hizo groups zao, they come up na dance innovations na nini. They are very critical. You need them. Saizi hao wana come up na hizi new ways za kurun vitu. The discord yenye iko between millennials na hii generation mpya ni millennials think they know it. Hawa watu pia wanajua.
Wanajua, yeah.
So kuna hii discord, but ukibridge hiyo gap, baba, perfection. Perfection kabisa.
Bro, I think tutafanya ile kitu Odera alikuwa anatuambia. Twende tu siku moja tufanye session huko Obunga ama tu mahali tu yani.
Please. Enda tu huko mtaa by the chuom. Enda tu hapa tu mahali wamechill, set in up. Siwe fear yako ni probably you'd lose a microphone.
Equipment ama nini.
Oh. Bro, utarudi na mic zako zote. I'm being very frank.
Yeah.
Utarudi na mic yako yote. Mtu asikufanye kwa Kiswahili wanasema umdharalishe mtu mwenye hujakaa naye.
Hujakaa na yeye, true.
The people who are always misjudged are the sweetest human beings in dunia wenye unaweza interact nao. Mtu anakuambia ule msee ni mbaya, but ukienda
Definitely.
Black sheep.
But also hao pia wanataka tu kusurvive at the end of it all, man.
Asa hawana shida. If they are fed, their businesses zinaendelea, shida yake nayo ni gani? Hawana shida. Apate kapombe kake fulani akunywa kule blackout juu ya shida zake, unaona?
Atulie.
Yeah.
Yeah, juu nikikumbuka hiyo vida fulani, sijui kama uliona, say time Prezo alikuwa wapi? Ilikuwa Kawangware ama wapi? Kuna vida fulani ilitokea, man, hawa wase walikuwa wanavuta tu, man, ngwai mbele ya makarao. Makarao hawezi do shit, man.
Unaona every human being hii dunia anatakanga thrill. Na we thrill yako probably ni una vile thrill ya Ruto ni kuendesha ndege, ule son wa Ruto. Thrill ya mtu mwingine labda ni aendeshe bike. Thrill ya mtu mwingine, sorry to say, ni labda atafute dem mrembo adinye. Kuna watu thrill zetu ni funny funny tu. So huyu msee mwenye ana, yeye akiamua kuvuta bangi ka thrill yake na haija kuaffect in any way. I'm not saying na endorse, but
Hata ukiendorse, shida iko wapi?
umse haja kuaffect in any way.
Yeah.
Yeah, mama tu hii ndio kitu inanifanya mimi na feel complete. Inanifanya pia na stay away from trouble.
Trouble, yeah.
Because there's no evil yenye ni equivalent. If right now you're being reckless, na that person pia anakuwa reckless, nyi wote mnaitwa wase reckless.
True.
Huwezi sema ati ule mseji ana nini ni reckless. Ni ile tu katika kila kitu unafanya zisikulipukie. Hiyo ni inakuwa constant. Wewe fanya tu tunafanya lakini zisikuongeleshe, unajua, ama zisikutume mahali ama zikuambie ufanye kitu fulani, unaona?
Fact.
Same way pia unapodinyana, we dinyana. If shit comes your way, uko na watoi, take care of the kids. If you become sick, usitusumbue. Eh? No, I'm saying.
Yeah.
Usitusumbue we.
Venye inafaa.
We fanya si mambo ilikuwa ni mambo yako.
Beba ngori yako, bro.
Beba tu ngori yako na isikuje kwa saa ni lawama. Uh-uh.
True. Yeah, so tukimalizia parting shot, utaambia aje wasee hapo nje, man?
Sina advice, bro. Mi na observations tu.
Hauna advice. Vile inafaa, yeah. So I think imekuwa fiti.
Si.
Unajua we need more minds like you more, man. Ndo kitu nilikuwa nakwambia earlier on, vile nilikuwa naangalia analytics ya hii pod, nilikuwa naona inakaa more of a men's corner, unacheki? Juu 100% of our viewers, of our subscribers, unapata ni men. So I think we'll need you more kwa hii pod. So ni vizuri wewe pia uli reach out and tukakupigia na ukatokea. So we'll call you more.
Having many mkwe pia na inaitwaje, having many more young guys hapa hivi. Conversations zenye mnafaa tu pia mhave sana ni financial literacy.
Yeah.
Men na trauma. Nobody teaches a man how to be a husband. So a man walks into something they don't have any clue about.
They don't know. Yeah.
Nobody teaches a man on how to be a dad. Having conversations around being vulnerable as a man. Failures. Because watu wafikirianga ukifail ni kama umeisha.
Umeisha, man. Wewe sasa wewe.
Failure nao ni constant. Hiyo kwanza ndio inashapingi ndume.
Yes, true.
Setbacks. Unajua watu confusing failures na setbacks. Setbacks ni when umemake 10 steps na ukarudi 20 nyuma. Unashindwa tena hii shit inawaka aje, unacheki.
Yeah.
When you have such conversations, what we'll be doing, even for the girl child, even right now, the modern girl child is probably not being taught on how to be a wife. The reason why most of them end up becoming baby mamas ni postnatals, hizo the changes zilitoka kwa mwili yao, mental na nini, unacheki. So most of them wanakuanga two different people, they end up breaking up na their partners. Just have conversations around. I think the whole essence ya hizi podcast ni kufix to the society.
True.
Ifix tu in any way to understand tu. Have pia madem hapa pia wapeane opinion yao juu yetu, because si pia ni maassholes in some ways, unajua.
Yeah, facts. True.
Kwamba kila time madem ni wabaya, madem ni wabaya, kumbe si pia ndio kona zetu, yeah.
Si pia ndo tuna instigate hiyo ubaya, man.
So me I think too, more of a fair playground for everyone. You never know, maybe hiyo ndio calling yenu kama Ideal Corner.
Yeah, true, facts, man.
Si ni Ideal Corner where somebody can come and say, you know.
Shukran. Say, yeah, unasema tu your opinions the way they are na hukui judged.
Yeah. Yeah, because when we talk about entertainment, I think every podcast inafanya hiyo. Entertainment, sijui reviews za magazine na nini.
Yeah.
But past entertainment kuna kuishi.
Yes.
Yeah.
Kuna existence. The moment ume step out of hii room, man, kuna life yeah, life inakuhit hard.
Yeah. Kuna kuishi, yeah. Hii showbiz imeisha. Yeah.
So ina make sense. I think tutakuengage more on hizo discussions na vitu zingine, yeah.
Yeah.
So challenge na madem, man, madem unawatafutaga, wanaona hapa mandume watatu wanasema, niko nitakuwa peke yangu. Boss, as we are giving you a platform, it's not like, na pia tunataka tu ni conversations tu, so sijui maybe
It's the reputation around men in this town.
yeah.
We are known to sleep with anything yenye ni skirt. So women also, since hiyo ndio narrative imesukumwa, Sasa akiona mnakam hapa na mandume tatu, yani tu ni kama mnakam kumfunga. I don't know. But also pia tu ni stereotype wrong pia.
Yeah, true.
Because si mimi nishainvitiwa mahali mademu wako peke yao na nilienda. Mbona sikufeel nikawa wataninyanyasa?
Yeah, so I think tutachukua advice yako and then pia tutakuwa tunakuuliza, tutakuengage more, man. Hizo finances, nini, I think business.
Business, Modules.
Yeah, I think you're the right person yenye tutakuwa tuna engage. Juu pia within this pod we are thinking of having segments sasa. Yeah. Kama kuna msee wa land tunataka tumuengage kwa stories za land. Juu actually story ya land ni ngumu sana. People rarely talk about land. If you want to purchase land, if you do all those processes. And to me I feel like hii kitu imewekwa in a way ndo watu wa take advantage.
Ya ukitaka kubuy land, tafuta tu ule mlevi mwenye ako kwa hiyo region tu.
Unacheki?
That is the only thing you'll never be taught. Kila msee atakwambia the legal structures. But for you to buy land hii dunia, tafuta tu ule mlevi mwenye ako kwa hiyo mtaa.
Atakwambia history yote.
Utapata the real information because you see the legal framework ni just make sure everything is documented. Unajua, follow the right protocols, fanya the right surveys na nini, unajua. Make sure boundaries zenu ziko poa ndio kusikuwe na future conflicts na wenzako. But sasa like I've had friends who've gone to school, people who are very smart wenye ni madoc, who've bought shamba zenye zilishauzwa kwa wasee. So unaona kama wangetafuta, unaona kuna wana hii general knowledge alafu kuna kale ka knowledge kako hidden. Wasi wanasemanga ukitaka kujua maana kanisa poa tafuta mlevi. There's something about us in being sincere. Unajua huyu mtu mwenye unamdharau. Yes?
Yeah.
Yeah. So I think generally ni kujiposition tu vile umesema.
Yeah, true.
Have segments, but I also look at it for me point ya mi husema success stories ndio zinanipea, zinaitwaje, zinanipeanga, like when I'm doing my analysis every month ama every week, nataka kuangalia ni wase wangapi waliniambia niliwa impact. When you fix a lot of people, ni fortunately you end up becoming successful bila wewe kujua.
True.
Because kama nani anasema, by then nilikaa na Oscar na Oscar akanifanya nika life yangu ikachange, right now naweza lipa rent yangu, nifanye nini na nini na nini. Baba unashangaa tu maza kwa tajiri na hujui inatoka wapi. Ba wewe labda umekaa hapo unafikiria unafaa ufanye kazi, unafaa ukuwe na umehost sijui PDD.
Maziwa inakaa mtu.
Maziwa itakaa mtu your way.
Yeah.
Yeah. Recommendations ni critical.
Yeah. Yeah, man. Thank you for your time, Crazy man.
Nashukuru sana hata mimi, bro.
Tunashukuru, man. Wewe tukikupigia kuwa tu ready kupull up.
Niko tu around the corner.
Yeah. Thank you, man. Yeah, that is episode 84, man.
Nashukuru sana.
We are out, man.